Ajili ya vijiji 8 na mkandarasi tayari amepatikana kwa ajili ya kutekeleza vijiji 8. Katika mradi wa Makongorosi ambao ndio tunategemea utakuja mpaka katika eneo hili, mradi huo unagharimu kiasi cha bilioni 2.3 nao katika hatua za mwisho kukamilika. Lakini pia tuna mradi wa Matundasi ambao unagharimu milioni 589. Mradi huu tunaendelea kutekeleza na utahudumia vijiji viwili katika eneo hili la Matundasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo maji yanayokuja hapa ni maji gani? Yanatoka wapi? Matunda sio yanatoka Makongorosi.
Kutoka Makongorosi.
Maji yatafika lini hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ile hatua ya awali tumeshakamilisha. Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kujaribu kufanya extension kuleta huku. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi,
Hiyo extension lini?
Ndani ya miezi miwili tutakuwa tumeyafikisha huku.
Lini hapa maji yatatoka?
Yatatoka Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lini?
Ndani ya miezi miwili tutakuwa tumefikisha maji.
Mpaka tarehe ngapi maji yatakuwa hapa? Mimi sitaki mambo ya ndani ya kipindi kifupi, miezi miwili. Kuanzia lini miezi miwili? Mpaka lini maji yatakuja hapa?
Mwishoni mwa Februari, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa pili, waambie Februari wengine hawajui.
Ndio.
Tarehe 28 mwezi wa pili maji yatatoka hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji yatatoka hapa tarehe 28 mwezi wa pili. Wananchi mmesikia? Mhandisi amemwahidi nani hapa? Mhandisi. Maji isipotoka hapa, tafuta mbebe wa kuja kulibeba.
Yatatoka Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lazima tupate maji maeneo yote ya taasisi ikiwemo na shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo kwenye msambazo wako, mpango wako wa kusambaza maji, hakikisha unapeleka line ya maji kwenye taasisi. Kama zahanati peleka bomba, sekondari peleka bomba, shule za msingi, si kituo cha afya na maeneo mengine yote ya taasisi. Kwa hiyo hiyo hapa tumeshakubaliana mwezi wa pili 28 maji yanaanza kutoka hapa. Sawa jamani? Ndio. Umesikia wanafunzi eh? Ndio. Na walimu pia wamesikia. Wewe danganye tu hapo. Lakini hawezi kudanganya. Hiyo. Kwa hiyo wananchi, maji tutayapata. Lakini katika hili wananchi mnanisikia, leo hii tunahangaika kupata vyanzo vya maji kwa sababu tayari tumeviharibu. Kila panapokuwa na chemchemi ya maji, nyie mmeenda kukata miti yote, afu mpacha wazi. Kiacha wazi panakauka. Kwa hiyo tunapata shida kupata maji ya kuwapelekea wananchi kwenye maeneo yao kwa sababu vyanzo vimeharibiwa, na tuloharibu ni sisi wenyewe. Tunajua wananchi wanasema serikali haileti maji. Serikali italeta maji kama tuna vyanzo kwenye eneo lipo. Tunapokuwa na mradi mkubwa, lazima tujiridhishe huo mradi mkubwa chanzo hicho kina maji, na maeneo mengi ya vyanzo yanatokana na vyanzo vidogodogo. Sasa nyie mmekausha vidogodogo, kile chanzo mtapata wapi maji? Ni muhimu sana sasa halmashauri ya wilaya kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo vyote vya maji kwa nguvu zote, na tunahamasisha wananchi kwenye maeneo hayo yanaongezeka kupandwa kwa miti ili angalau kutengeneza ule uchepechepe kwenye maeneo hayo. Na shughuli hiyo inapofanyika, viongozi wa halmashauri, shirikisheni wananchi kwenye vijiji, kwenye kamati zao za mazingira, ili maeneo yanayozunguka yale yenye vyanzo vya maji yanayofaa kupata vyanzo vya maji wayalinde kuanzia ngazi ya kijiji, na wananchi wenyewe walinde kwa manufaa yao. Bila hivyo tutapata shida ya maji. Hata kama serikali itakuwa na mabilioni ya kuchimba mradi, hakuna maji, mabilioni hayo hayana kazi.